Karibu. Karibu.
Asante. Kwema.
Kwema.
Kidali nimemkuta?
Yupo.
Yupo.
Karibu.
Waje mzee?
Kama kawaida.
Kama kawaida vipi?
Fresh nyama.
Naona umetulia ndugu yangu Kidali eh?
Nimetulia maskani mwanangu. Vipi kutoka kwako? Salama upo kweli?
Da. Ndugu yangu Ramadhani hii mambo magumu sana.
Kweli, sio kwako, hata kwangu mambo hayaendi kabisa.
Yaani mwanangu unalalamika ngumu wakati hapo nyuma mtoto mzuri hapo eh? Ushavuta Ramadhani hii.
Amna ndugu yangu. Hii yenyewe biashara ishachukuliwa. Hapo mimi nasubiria simu tu.
Ah, mzee kutisha.
Yes.
Una balaa sana mwanangu. Sasa mwanangu, hatuwezi kupata mtu mwingine labda mimi mwenyewe sijui mazingira kama yalivyo hapa wawili, maisha mengine nini tukaendelea kama hivyo. Si unajua saizi hapa amekauka sana mwezi wa Ramadhani huu ndugu yangu.
Sema ndugu yangu. Kuna mmoja yupo anaitwa Cute. Anaweza akakufaa ndugu yangu.
Cute.
Yes.
Eh. Dali mipango.
Wewe ndugu yangu sana, sijawahi kukuangusha. Ujue kipindi hiki hapa sio kwamba watu hawafanyi. Wanafanya sana kwa kujificha sana. Ujue hapa kwenyewe nilikuwa nao kama 20 hivi. Lakini wote wamepurichika, nimebaki wana wawili tu.
Eh. Se.
Sawa. Kwa ndugu yangu kipindi cha Ramadhani ujue kwetu kazi imekuwa ngumu sana.
20 kwa maana 18 watu wamefunga.
Na hapa kwenyewe napasua sana akili, nitapataje pesa? Natengenezaje pesa mwezi mzima huu? Na unajua biashara zetu sisi. Biashara zetu mwenyewe unazijua. Na mwezi huu yani da. Yani hapa niko njia panda.
Mke wangu, nashukuru sana, Mungu ni mwema. Tumeoana ndoa safi, tumetulia, maisha mengine yanaendelea. Japo sikujui kiundani sana, maana unajua tumejuana muda mfupi kipindi hiki ambacho tunakaribia kuanza mwezi. Tumeoana nini, lakini mimi najua tunaendana tu, mambo yote yataenda sawa.
Kiukweli mume wangu mimi nakushukuru sana kwa kuniheshimisha. Yaani umenitoa kwenye aibu mume wangu. Kwa hiyo nakushukuru sana. Yaani kwa makamu uliofikia, kwa binti kama mimi nimewekwa ndani mume wangu. I say asante sana mume wangu.
Mimi pia nashukuru. Ndio maana nilianza, nashukuru sana kwenye hili. Kwanza nimefurahi sana.
Kwa hiyo sasa mimi naelekea jikoni nikaandaa iftari. Maana si unajua muda wenyewe ndio huu.
Nakufahamu kwenye iftari wewe.
Kwa hiyo.
Haya, kanda endaye, mimi na cheki cheki zangu hapa. Vipi ndugu yangu? Maana nimekupa michongo kimya nini? Au unafurahi unapopendeza mwenyewe kama hivyo?
Amna ndugu yangu, usinisanifu. Usione kama nimekupuuzia, sawa? Ishu yako nimepokea, lakini kazi imekuwa ngumu kidogo ndugu yangu, sawa? Yaani yule mtu nilomtarajia simu yake haipatikani, yeye mwenyewe sijamuona kabisa yani, sawa? Yaani hapa kwenye yani kazi kiufupi imekuwa ngumu kwangu ndugu yangu, sawa? Usione kwamba nimekupuuzia wewe ndugu yangu, unajua tumetoka mbali sana, tunafanya kazi nyingi sana, tunafanya madili mengi sana, sawa?
Nikajua ndugu yangu utakojipendelea mwenyewe. Maana una kimya nini, hamna kinachoendelea. Utakojipendelea ushaini kama hivyo unavyotaka wewe, eh? Mambo.
Hamna ndugu yangu. Usione nipo kimya ndugu yangu, sawa? Unajua yule binti toka siku hiyo ulipokuja hapa simu yake haipatikani, sawa? Yaani kila ninavyojitahidi kuonyesha jitihada niweze kumpata, kiukweli sijampata. Kwa hiyo usione kama nimekuangusha ndugu yangu, sawa? Nalipambania swala lako, we ndugu yangu, najua siwezi nikakutupa. Tumetoka mbali sana, tumefanya ishu nyingi sana, sawa? Lakini kweli hapa ni wewe radhi ndugu yangu, sawa? Mimi niko pamoja na wewe, siwezi kukutupa ndugu yangu.
Mimi najua ndugu yangu tumetoka mbali, najua huwezi kunikataa.
Kweli kweli kabisa, kweli.
Umeona? Na tuombe tu uzima kwa sababu mtu kutokupatikana labda kadondosha simu au ni nini.
Yeah, wezi ama.
Aya, akipatikana hisi mambo yote tutafanyaje, tutafanya. Sema ndugu yangu, kuna jambo nataka nikwambie, ingaje sijakushirikisha toka mwanzo, ila atakao niwie radhi kwa sababu ndio ishakuwa hivyo.
Vipi leo tena ndugu yangu?
Ndugu yako bwana, nimeoa.
Hadi mimi ndugu yako hujaniambia? Kweli? Binadamu gani wa ndugu yangu? Au ndo tunaishi hivyo?
Sikutaka tu mambo akawa mengi, mambo mengi mengi mengi. Si unajua hali yenyewe saizi ndugu yangu, eh? Utoe magharama kibao ufanye jambo hili. Si unajua mwezi wenyewe ndugu yangu.
Au umefumaniwa mpigwa ya mkeka?
Kidari hujaacha mambo yako tu mwanangu.
Mimi nakujua wewe, nakujua wewe. Eh?
Hamna, haiwezi kuwa hivyo, haiwezi kuwa hivyo.
Lakini jambo la heri, mwezi wenyewe si unauona mwezi mtukufu. Jambo la heri. Futari kila nyumbani kuna ubaya gani?
Hamna kuchukua cha jirani saizi, unakula nyumbani, unakula nyumbani. Ndio hivyo ndugu yangu, mimi sikutaka mambo yakawa mengi mengi. Si unajua hali haya ndugu yangu, hali yenyewe hii mwezi huu kama unavyojua, eh? Mambo hayatakiwa mengi sana. Magharama yote mwanangu mimi nitatoa wapi saizi? Hali yenyewe unaijua hii.
Mimi nakuelewa ndugu yangu, mimi sijawahi kukupinga. Mungu tu akusimamie kwenye ndoa yako. Jambo la heri.
Kani hivyo. Yaani sasa michongo hiyo unajua yule afahamu chochote. Haitakiwi afahamu michongo yetu. Si unajua? Yule maana ni mtu wa dini sana mwanangu, ni mtu wa dini sana.
Haina noma. Mimi nakuelewa ndugu yangu, ndio maana sijawahi kukuangusha, sawa?
Nakubali ndugu yangu Kidari.
Poa bwana, mimi nakutakia safari njema bwana.
Nikajua utanitoa ndugu yangu hata nje hapo ndugu yangu.
Ufike safi. Sio mbaya, leo kusindikize.
Je?
Be.
Kwa hiyo wewe unaona kabisa ushamaliza tayari, ushafanya kila kitu hapo, umemaliza kupika.
Sasa mume wangu mbona uji mzuri tu?
Futari mbovu, uji mbovu. Yaani inakuwaje? Yaani hata kupika futari tu unashindwa. Futari unashindwa kupika.